Ni mtiti wa kutosha kule, mnapigwa buti, ni Copa America, sio?
Timu nyingi sana ni ngumu sana.
Yes. Kwa hiyo Messi akazungumza naye rais akamwambia, bwana wewe tulia, sisi tunatamani ukitoka hapa, mimi niko tayari kufanyia chochote unachotaka, lakini uweze kurejea kwenye timu ya taifa.
Kwenye timu ya taifa. Taifa linakuhitaji
Taifa bado tunakuhitaji sana. Sisi haya mataji tutabeba, Copa America tutabeba na kombe la dunia naamini utabeba.
Tutabeba.
Hakuwa mkaidi, umeelewa? Anko bwana akarudi kwenye timu ya taifa. Ule mwaka amemaliza kurudi Copa America hiyo ya kwanza kaichukua. Akapata nguvu, kapata moyo, umeelewa?
Kombe la kwanza.
La kwanza Copa America kapeleka. Washabiki, oyo ndo huyu sasa. Unajua wanadamu watakunyima vyote ila
Mashabiki wa mpira bana so wanafiki.
Sisi wanadamu tutakunyima vyote ila sio maneno.
Ukiharibu So maneno kweli. Maneno yapo.
Kwa hiyo akawa amewakata mdomo kidogo, umeelewa, katulia, karudi kwenye kombe la dunia 2022 Qatar, fainali ngumu sana dhidi ya France, kabeba, sio?
Kabeba.
Na akapiga kazi, kwa sababu ile ilikuwa ni battle ya Messi na Mbappe kama unakumbuka.
Kumbuka.
Mbappe anaweka, Messi anafanya comeback.
Messi anaweka, eh.
Na mwisho wa siku wakaweza kubeba kombe lake la kwanza, sio? Sasa hivi football haimdai kitu chochote. Kwa hiyo nadhani pia Samatta inabidi kama wizara viongozi wazungumze naye na wale viongozi wa juu kwamba bana, moja mbili tatu, sisi tunataka hiki. Akijua kwamba understanding pia ya mashabiki wa Tanzania kwenye football bado ni ya kawaida, ama tunatofautiana kwenye uelewa wa football, sio? Kwa sababu tunachomdai Samatta ni vitu viwili tofauti, aina ya wachezaji anaokutana nao kule, klasi ya wachezaji ambayo inaonyesha ubora. Unajua, anasema kwenye maisha inakuhitaji uweze kukutana na mtu aliye bora ili kuwa bora zaidi, sio?
Ndio. Ndio.
Eh bana. Kwa hiyo
Class, yani quality ambayo kiufupi quality ambayo Samatta anacheza nao kwenye klabu ni tofauti na anaokutana nao hapa timu zetu za taifa, na asilimia kubwa ya wachezaji wa timu ya taifa Tanzania ni wanacheza ligi ya ndani.
Naam. anayokutana nayo kwenye
So ligi yetu ya ndani sio kubwa kihivyo kutengeneza quality ya wachezaji hao ambao nasema wanaweza kucompete na Samatta.
Naam.
Kwa hiyo kwa namna yoyote jamaa alikuwa kuna vitu vingi sana vikubwa alikuwa anavikosa.
Anavikosa.
Yes, na mimi nadhani kwa wachezaji nguli hichi Edgar, na nilikuwa natamani kusema kwamba kwa wachezaji wengi wakubwa ambao ni icon ya mpira wa mataifa mengi, tumuongelee Samatta hapa Tanzania, ni kwamba wanaagwa au wanaondoka kwa mashindano fulani.
Ah, okay.
Yaani hii imekuwa ghafla kwa Samatta, hatujui nini kipo nje ya pazia, lakini watu wengi sana tungetamani maybe angeondoka kwenye mashindano ya kombe la dunia 2027. Kwa mfano, Cristiano Ronaldo, ili ni kombe lake la dunia la mwisho.
Naam.
Na dunia yote inatambua kwamba Cristiano Ronaldo anaenda kucheza mashindano yake ya mwisho, Lionel Messi anacheza mashindano yake ya mwisho, Neymar anacheza mashindano yake ya mwisho. Hao wote ni magwiji kwenye nchi zao.
Naam.
Kwa hiyo mi nadhani AFCON ya 2027 ndo ilikuwa platform sahihi ya kumwaga Mbwana Ali Samatta. Tena bahati nzuri inafanyika hapa nyumbani, sisi ni kati ya nchi waandaaji. Kwa hiyo nadhani kama nchi tulitakiwa tungelipinga sana ili swala la Mbwana Ali Samatta kuondoka hapa katikati, tungeenda kumwaga 2027.
kuondoka hapa katikati,
Nadhani pia kuna morali fulani ingeongezeka kwa wachezaji ambao wanaenda kucheza nao kwenye AFCON, wangepambana sana angalau tumwage kwa namna iliyo bora.
Kwa heshima, naam.
Yes. Kwa hiyo mimi nadhani Mbwana Ali Samatta ni kama amejiamulia mambo. Yaani tukiacha na vitu vya nje ya pazia ambavyo vimetokea, nadhani angesubiri tumwandalie, tutumie hii platform ya AFCON 2027, yes, kunogesha kuondoka kwake.
Kitu special. Yes. Kuinogesha zaidi. Yes.
Lakini all in all si tunamshukuru bana, ametupambania sana. Kuna namna fulani ambao tulikuwa tunaenda kucheza na Ivory Coast, wachezaji wetu hawatambuliki, lakini sasa hivi tunacheza na Ivory Coast, tunacheza na Senegal, tunaona kabisa wale masuperstar wanamheshimu Mbwana Ali Samatta. Kuna namna wanaongea naye, unaona kabisa wanamfahamu, wanajua mchango wake, walimpitia kwamba tunaenda kucheza na Tanzania ya Mbwana Ali Samatta. Kwa hiyo jamaa ameweka ramani ya Tanzania mawinguni sana kupitia soka.
Naam, ameweka ramani ya Tanzania mawinguni sana kupitia ramani ya soka. Umemsikia Mkanani hapo akigusia kwa upande huo nje ya jezi, nje ya 18 bado Samatta anabaki kutu inspire sana vijana ambao tumebeba ndoto pia kutokea mazingira magumu.
Sana, sana.
Lakini kama ambavyo nimesema, sasa hivi sekta ya michezo imekuwa chachu pia ya kubadilisha pia maisha ya watu, jamii, familia na taifa kiujumla, pale ambapo utaamua kutia nidhamu, nia na juhudi na jitihada na kupambana kwa kuibeba kia upambanaji. Lakini pia majuzi tumeona ameweza kutambulisha pia kituo chake ambacho kitakuwa kinakuza na kulea vipaji vya watoto hapa Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo tayari amerudi kuwekeza na kusaidia, kwa sababu moja ya maisha ameyapitia, najua alikuwa na maisha magumu ya kawaida sana wakati ule anatokea Ndondo Cup kule Mbagala kule anacheza bila viatu, sio African Lyon, baadaye Simba, akukaa Simba sana, TP Mazembe wakamuona na akaweza kuondoka chini ya Moise Katumbi ambaye kipindi kile huwezi kumwambia kitu chochote kuhusiana na fedha akimhitaji mchezaji.
Mbagala Market. Moise Katumbi.
Maswala tu ya kisiasa ndo yaliweza kumuondosha, lakini Samatta ana inspire watu wengi sana, na ni moja ya kitu ambacho amekuwa akikizungumza, amekuwa akisisitiza kuhusiana na nidhamu, lakini kuamini kila ambacho unakiamini, kupambana na unaweza kuwa ambavyo unataka kuwa. Kwa hiyo wachezaji wengi wamekuwa wakifanya hivyo, hata Didier Drogba ana Drogba Foundation, lakini pia tumemuona Samuel Eto'o naye amerudi nyumbani kuweza kuwekeza na kusimamia pia shirikisho la soka pale nchini Cameroon, Fecafoot. Kwa hiyo Samatta nadhani inaweza ikawa pia njia nyingine ya kusaidia pia wengine, lakini tumweke karibu sasa kuweza kutusaidia wakati ambako tuna struggle pia kwa namna gani tunaweza tukawekeza kwenye soka la vijana na tukafanikiwa. Tunatakiwa kuwa na majukwaa ama platform za namna gani. Kwa hiyo yeye tayari amepita kwenye platform Komaf duniani huko ambako ndo wenye soka lao na wana mifumo mizuri, wana sera nzuri ya uwekezaji na ukuzaji wa soka la vijana kuanzia kwenye grassroots mpaka kwenye soka la vijana, hivi vituo academies, na kuhakikisha kwamba wanafanikiwa. Hatutazami football tu ndani ya uwanja kwamba dakika 90. Tunatazama football ambavyo unaweza kuiconvert na kutengeneza maisha, sio?
Football ni pana sana.
Na LeBron James yeye anasema more than an athlete, sio? Kwamba ukiwa kuwa zaidi ya mwanamichezo, yani kupitia michezo unaweza kuwa kiongozi, kupitia michezo unaweza kuwa mfanyabiashara, kupitia michezo unaweza ukawa yani mtu yoyote ambaye yes, ukabadilisha maisha ya watu kwenye jamii na kwenye nchi.
Figa kubwa kwenye jamii yako na
Kwa hiyo nadhani tunatakiwa kuitumia sasa kama tunu, kama icon, sio? Tunaitumia vipi? Ni kumweka karibu kwenye sekta ambazo tunaona anaweza akapush kutokana sasa na kitu alichonacho, sio?
anaweza akawa chachu.
Au unasemaje Mkana?
Yep. Na nakwambia yani Samatta ni definition ya icon kabisa.
Yes.
Yani wewe umeongelea vitu vingi sana, lakini kurudisha tu kwa jamii ni jambo ambalo icon yoyote kwenye industry yoyote Tanzania au nchi yoyote lazima urudishe kwa jamii. Na Samatta amekuwa amefanya vitu hivyo sana. Lazima uguse maisha ya watu kwa ujumla, sio tu uwanjani, lakini hata maisha ya watu nje ya uwanja. Kwa hiyo nadhani Mbwana Ally Samatta kama unavyosema, lazima kama nchi tujue jinsi gani tunamtumia
Yes.
nje ya yeye kuwa mchezaji.
Sawa sawa.
Tumtumie namna gani nje ya yeye kufunga tu magoli kwenye timu yetu ya taifa.
Yes.
Kwa hiyo tunamtumia namna gani?
Naam.
Labda tutamweka kuwa rais wa TFF. So kumweka agombanie sasa Mbwana Ally Samatta kuwa rais wa TFF.
Hata BMT pale anaweza kawa mwenyekiti au mkurugenzi.
Hata BMT pale kwa mwenyekiti au mkurugenzi wa namna yoyote ile.
Hapa hata pale TFF mfano si anaweza kama mkurugenzi wa ufundi Tukamweka kwenye ushauri sasa kwenye soka la vijana.
Yes.
Akakaa pale yeye ashauri sasa kama mkurugenzi wa ufundi pale kwamba tunapataje vipaji, tunavikuza vipi, tunawekeza vipi. Mmoja wa watu ambao wamefanikiwa, kwa sababu unazungumza wenzetu, yani maeneo mengi yanahitaji yule mtu ambaye anafanya kile kitu ambacho anakijua ama anakipenda. Sio, huwezi kuchukua mpishi ukampeleka bwana aende kusimamia ujenzi.
Ndio. Ujenzi. Haiwezekani.
Umeelewa eh? Kwa hiyo mataifa mengi ama maeneo mengi yameendelea kwa sababu ya kuwachukua watu sahihi. Kwa hiyo hata sisi tunahitaji watu sahihi kwenye maeneo sahihi, sio?
Kama Mbwana Ally Samatta.
Tunajivunia vipi? Sawa, tumeshindwa kujenga sanamu, lakini sasa tumweke sehemu ambayo itakuwa inatoa heshima na tutaamini kwamba uwepo wake unaweza kutusaidia sisi kukua, sio?
Ndio kabisa. Yaani Kwa figa ambayo anayo Samatta anaweza akawa sio tu chachu kwenye, tumeongelea kuongoza mpira, tumeongelea kama hivyo kushika nafasi za uongozi kwenye Baraza la Michezo Tanzania, lakini pia mimi naamini Mbwana Ali Samatta ana ile agency yake ya kuwatoa wachezaji hapa Tanzania na kuwapeleka mbele.
Yes. Yes. Yes.
Sasa kama mchezaji ambaye ana jina kubwa, ameonana na mawakala wengi, anajuana na agencies nyingi, amepita kwenye timu zaidi ya 4 kubwa katika mataifa yao duniani, amepita Genk, amepita Uturuki, amepita Aston Villa, lakini pia amepita ipo sasa hivi ligi wenu.
Yeah. Yes. Naam. Yes.
Kwa hiyo anajuana na agencies nyingi, anajuana na wachezaji wengi. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile anaweza akawa ni wakala mzuri kabisa wa wachezaji kutoka hapa Tanzania na kwenda kucheza nje.
Yeah. Yes. Yes.
Yaani tusidanganyane kwamba tunahitaji kukuza ligi yetu.
Soka la watoto, soka la vijana, ama ligi yetu kama tutatoa wachezaji nje.
Yes. Yes, kama hatutotoa wachezaji nje. Yaani kwa namna hicho ndo kitu tunachokikosa sana kwenye timu yetu ya taifa.
Na hicho ndo kitu ambacho tunakikosa. Yaani namna ya na tunakikosa kwa sababu tunakosa watu, tunakosa network.
Yaani tunakosa watu, tunakosa platforms zile kama madaraja, yes, kutoa wachezaji hapa na kupeleka nje.
Za ku network. Yes. Yeah.
Sasa kwa mtu kama Samatta ambaye ni Mtanzania ambaye ametoka hapa, amecheza mpira peku na amefika kwenye Ulaya akiwa na agency, maana yake moja kwa moja agencies nyingine zitawaamini wachezaji kutoka Tanzania kupitia yeye.
Sita. Yes, kupitia kwake.
Kwa hiyo kwa namna yoyote hii kitu inahitaji facilitation kutoka kwa serikali, kwa agencies kama za Mbwana Ali Samatta.
Naam. Yes.
Kuna namna ambayo serikali inaweza ikafacilitate kuwe na mambo ya urahisi kuanzia kwenye usajili, kuanzia kwenye vitu kama kodi, kuanzia kwenye hizo ndo facilitation ambazo serikali nyingi zinafanya.
Yes. Naam. Yes. Tunazihitaji. Yes. Na tunazihitaji.
Yes, kwa hiyo kusiwe na ugumu pale ambapo yeye anataka kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu yeye ndo anaenda kuwa tunu ya wachezaji wengi wadogo kwenda nje.
Yes. Mara nyingi kuna vitu vinaleta ugumu kwenye maisha yetu, na huwa nafika muda nasema pengine mazingira yetu, mazoea, maisha yetu, kuna watu wana talent kubwa, wana uwezo, lakini kufika pale kwenye top level.
Ndio.
Sasa hii cycle yake ni cycle ambayo inaweza kumpush, kumsaidia na kumfikisha kwenye top level. Ukitazama ni kama tunakosa watu ambao wanayo maono ya kusaidia au watu ambao wana talent, watu wana uwezo mkubwa, wanaweza kufika kwenye top level wakacompete pia na dunia, sio? Kwa hiyo tunahitaji hizo roots, lakini tunahitaji watu ambao tayari wamelink na hizo maeneo ambayo yanaweza katufikisha sisi kwenye top level. Kwa hiyo Samatta sawa, hapa tu alipofikia ametutangaza Tanzania vya kutosha kama icon, lakini kwenye plan B ama side B tunamtumia vipi kuendelea pia kutunufaisha kwenye engo nyingine? Tunahitaji watu ambao wame mature, IQ yao ni kubwa sana, labda kwenye engo ya football amepita kwenye academy nyingi sana. Ukizungumza mataifa kama Belgium, ukizungumza mataifa kama Ugiriki, mataifa kama Uturuki, kwenye issue ya kuscout wachezaji na kuwatoa wako vizuri sana.
Wapo level juu sana.
Kuna wachezaji wengi wametoka Belgium, wametoka Ugiriki, wametoka Uturuki na wanacheza ligi kubwa za barani Ulaya.
Hasa hapa alipo Ufaransa nadhani ni moja kati ya nchi ambazo linalea sana vijana wadogo kutoka Afrika.
Yes, na Ufaransa pia ni moja ya taifa ambalo wako vizuri sana kwenye scouting na wanaitazama sana Afrika kwa sababu kuna aina ya product wanaitaka kutoka barani Afrika, sio?
Yes, ndio. Barani Afrika, yes.
Ana agency yako umegusia hapo. Kwa hiyo tunaweza tukamtumia hapo akatupa mikakati na sera bora kwamba kwa namna gani tunaweza kufanikiwa kuwatoa vijana wengi nje ya mipaka ya Tanzania.